Na siku hizi wewe mzee, siku hizi imekuwa ni desturi ya kipumbavu. Wanaume wanataka kuoa, sema wewe mwanamke anafanya kazi wapi? Wanaume gani nyinyi? Mnakaa tu sebuleni mnasubiri mwanamke alete hela. Mwanaume gani wewe? Hata aibu huna. Mwanaume gani? Mwanaume gani wewe? Kwa maana ya mila zetu wewe mwanaume gani wewe? Unakaa tu ndani unasubiri mwanamke akununulie suruali, hata aibu huna, shati zimeisha. Hata aibu huna. Shati zimeisha. Asante mzee wangu. Shati zimeisha. Hela ya mafuta nitapata hapa, hela ya mafuta, gari haina mafuta. Mwanaume gani wewe? Unauliza hela ya mafuta kwa mke wako. Nafunge nyamaza tu. Unakula tu kobisi. Unatoka na gari? Ah, sijui. Hata haya, anasema hela ya mafuta hamna, kachukua kwenye pochi. Unakwenda kwenye pochi ya mke wako kuchukua hela, hata aibu una huyo kwenye pochi. Huyo kwenye pochi kuchukua kwa mke wako, hata haya huna. Hii ni injili ya Yesu Kristo aliye hai. Hii ni injili, ina tafsiri. Hii ni tafsiri ya neno kichwa tu. Kichwa maana yake nini? Ndio tafsiri yake. Wala sio vijembe, ni injili ya Mungu aliye hai. Ndio. Inasikitisha sana. Tena inatudhalilisha. Unakuwa na wanaume ambao kabisa unakaa sebleni mwezi wa 3, mwaka wa 4, mwaka wa 5, makochi ya mke wako, kabati ameleta mke wako, hey, TV mke wako, umekaa tu. Oh. Oh. Oh, ndugu yangu wewe umekwisha. Ndio unasikia mama anarudi saa 4 usiku wala uulizi, maana ujasiri utapata wapi kuuliza? Ujasiri wa kuuliza ulikuwa wapi utaupata? Anakuja usiku saa 4 utauliza, ujasiri utaupata? Anaona nifuata zile hela za nani? Utasema nini? Utabaki tu kunungunika moyoni, moyoni unanungunika, unaingia kulala mapema wala usiseme mpaka asubuhi. Maana ndio mwanaume ambaye kabisa anawajibika anaambia mke wake ulikuwa wapi? Nyama kwenye friji iko, sabuni ziko za kuogea, mafuta yako, luku nimelipa, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mimi sihubiri nyinyi, mimi nahubiri dunia hapa, nahubiri Rwanda, Kongo, usinibabaishi. Sikuhubiri peke yako, nahubiri Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia. Kwa hiyo usinitishe hapa. Kama ubarikiwe wa Kongo utabarikiwa. Kwa ubarikiwe wenye Rwanda utabarikiwa. Anauliza ulikuwa wapi? Ndio Mungu alimwambia Adam, lima, tunza. Huyu ni msaidizi wako. Mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni msaidizi, lakini muasisi wa familia ni baba. Mwanaume.